A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Tanzil al-aziz ar-rahim. Ikhwani fillah, ni aya ya 5 katika suratu Yasin. Allah anasema tanzila ni teremsho, al-azizi la mwenye ushindi, arrahimi mwingi wa rehma. Maelezo ya aya baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ni risala kwa viumbe kama yeye ni Yasin, na akamwamrisha awamrishe watu mema na kuwakataza maovu, kwa kuwa maneno yake ni Al-Quran, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake na matendo yake ndiyo Qur'ani na ndiyo maneno ya hikma na vitendo vya hikma, na ule utume wake alionao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kule mtume kuwa katika sirata almustaqim, ambapo kwamba ndiyo manhaji yake na manhaji ya umini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tanzila, hivyo vyote vimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ni mipangilio ya Allah, amepanga akapanga aviteremshe kwa wanadamu. Tanzilan katika lugha ya wasomi wa nahau au lugha ya Kiarabu tunaita ni ismun masdari. Tanzilan ni jina ambalo kwamba la kimasdar. Masdar ni kusema kama iko mahali pa kitu fulani. Kwa hivyo tanzilan ni teremsho. Teremsho lazima liwe na kitendo, lazima liwe na mtenda. Kwa hivyo masdar ni kule kile kitendo kutendeka, kama kupiga, amepiga pigo ndo masdar. Kwa hivyo tanzilan ni lile teremsho lile, yani kile kitendo cha kuteremka, ile Qur'ani, kile kitendo cha kufanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ndio tunaita masdar. Kueleza masdar katika lugha ya kinahau kuna matendo mengine ni jina moja lakini yana maana, yana vilma viwili, yani ni fiili mbili tofauti lakini yametoka katika jina moja, na yakienda mwisho tukio lake ni masdar tofauti tofauti kulingana na vile vitendo vyake. Kwa mfano raa na ara. Raa na ara ukiangalia ni kilima kimoja lakini maana tofauti. Raa na ara. Kwa hivyo hivi vilma viwili vikienda mwisho vitakuja na masdar tofauti tofauti. Kuna ru'ya na ru'ya. Kwa mfano katika suratul Isra'i, katika kisa cha Isra'i na Miraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona vitu wakati akiwa ardhini, akitoka Maka kuelekea Baitul Maqdis. Kwa hivyo aliona vitu kwa macho yake. Kwa mfano alipita pale ambapo kwamba Maryam, Isa alayhi salatu wassalam amezaliwa, akapita sehemu nyingi akaoneshwa na Jibril. Ama kwa hivyo ile kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, Mtume alivyoviona aliona kwa kilma cha raa, raaitu, nimeona kwa macho yangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Baitul Maqdis kwenda Miiraji mbinguni, Mwenyezi Mungu alimuonesha vitu kiroho, yani kwa nguvu za roho. Ikabadilika kilma cha raa ikaja ni ara. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra anasema ar-ru'yatu allati arainaka, si raainaka. Hayo masala ya kuona kwa macho lakini kwa nguvu za kiroho, yani ameona vitu ambavyo kama havionekaniwi. Ndio alipopanda mbinguni akaona majini, alipopanda mbinguni akaona wale watu waliokufa, kina Musa, kina Adam. Kwa hivyo aliona kwa kutumia shakli ya macho, lakini kuona kule ni kwa nguvu ya kiroho, ndio ikatumika kilma ara. Kwa hivyo ni mfano napiga ya kilma ambacho kwamba ni raa na raa na raa, lakini masdari yake ni ru'ya na ru'ya. Sasa hapa tanzil, tanzil ni masdar.
Kilima chake ni nazal, lakini katika Qur'ani hii fiili imekuja mara mbili, imekuja nazala na anzala. Kwa mfano, nazala bihi ruhul amin. Nazala ni fiili ya hii masdar tanzil, lakini ilipotajwa nazala ametajwa nani? Jibril. Sawa? Ikija anzala huwa anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rubai hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu. Hii ni Qur'an. Anzalnahu. Lakini hapa ametaja nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Kuna kitu kuteremka na kuna kitu kuteremshwa. Mimi nikiwa nimepanda juu ya gari na mikoba yangu na mabegi yangu na vitabu vyangu, mimi personal nitateremka. Sawa? Kwa hivyo hiyo ni nazal. Nazaltu, nimeteremka. Lakini sasa ile mikoba na yale mabegi huteremka, yale huteremshwa, hufanyiwa kitendo. Sawa? Ndio itakuja ile anzala. Fahamu? Kwa hivyo anzala ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha haya maneno yake min lawhil mahfudh ila samai dunya. Hiyo ndio anzala, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Nazala ni kule Jibril alayhi salatu wassalam kuchukua neno kwenda kumsomea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfahamu? Lakini anzala na nazala masdari yake yote ni tanzil, teremsho. Tanzil al-Aziz ar-Rahim. Tanzil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma manabii akawapatia na vitabu. Kwa mfano Isa akampatia Injili, Musa akampatia Taurati, Daudi naye Zaburi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapatia Qur'ani. Hivi vyote, hata yule mtume kutumilizwa ule utume ni tanzili. Fahamu? Ndio akaleta Mwenyezi Mungu kilima cha masdaria, yani vitu vyote, kuzungumza kwake, matendo yake, risala ya mtume, yeye mwenyewe kuteremshwa ni tanzili. Kisha akasema al-Azizi, yote hayo yametoka kwa yule ambaye kwamba ni Aziz. Jina la Aziz likitumika kwa mwanadamu huwa kuna vitu vinamshinda. Imraatul Aziz katika kisa cha Yusuf, Imraatul Aziz aliitwa Zulekha, na Zulekha aliitwa Imraatul Aziz kwa sababu mume wake alikuwa ni mfalme, ndio kaitwa Aziz. Lakini huyu mume ameitwa Azizi si lile la Al-Aziz ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu. Azizi yake alishindwa kumhimili nani? Zulekha. Mpaka Zulekha akampenda nani? Nabiyuna Yusuf alayhi salatu wassalam, na yeye yuko na mume wake. Lakini Al-Aziz ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu, bimaana hashindwi na kitu chochote, hashindwi kuwaongoza wanadamu wote bila kuleta risala. Sawa? Na hata kama ameleta risala hashindwi kuwapoteza wanadamu. Kwa hivyo yeye ni Al-Aziz ambaye kwamba amefanya kitendo. Ar-Rahim, kisha mwingi wa rehma. Ar-Rahim, mwingi wa rehma. Hii rahimu hapa ni ile Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwingi wa rehma hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala anawarehemu wale waliomkata mtume, wakamtukana mtume, wakamfanyia vitimbi mtume, wakampiga mtume, wakataka kumuua mtume, na kila ambaye kwamba amefanana na mtume madai yote anaofanyiwa, Mwenyezi Mungu ni rahimu kwa wale wanaomfanyia, hata hawafanyi lolote, anawaangalia tu. Mwenyezi Mungu ni rahimu kwa huyu mja wake anayefanyiwa maovu, kwa kumwambia mimi ni rahimu, tulia, rahimu yako utaenda kule peponi nikikuchukua. Ndio Ar-Rahim. Tanzil al-Aziz ar-Rahim, ni teremsho kutoka kwa Al-Aziz ambaye kwamba ni mshindi, hashindwi na kitu. Ar-Rahim, kisha ni mwingi wa huruma. Litundhira qauman, huku kote kumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpatia maneno aje awaambie watu ambao kwamba hawatomkubali Mwenyezi Mungu na mtume, ni indhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtu yoyote akitumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu fulani huwa anatumilizwa kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza huwa ni mundhir. Mundhir ni yule ambaye kwamba yundhir, Yani anawahofisha watu na jambo ambalo kwamba halijawafikia hilo jambo na ni baya. Ndio maana ya indhar. Yani wanachuoni walitafsiri maana ya indhari ni kama alam. Alamu ikilia huwa ni ilani na ni ilamu, ni kuwajulisha kuna hatari inatokea. Kwa hivyo risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na risala ya mtu yoyote aliyefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama madai au mtu yoyote labda kwamba utakaomjua, huwa ni alam, ni kama sauti ya jambo baya ambalo kwamba mutalikuta wakati mkimkataa kumsikiza yale mambo. Hiyo ni indhar. Na huwa akiwa ni mundhir na huwa anakuwa ni mubashir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama arsalnaka illa nadhir, illa Mwenyezi Mungu amemwita Mtume nadhiran wa bashiran, yani hatukumuliza wewe isipokuwa uje uwafanye indhari, wahofishe watu wanaokukataa kuamini wewe na maneno ya Mungu, wahofishe na kila ambacho kwamba kitawakuta baada ya kuondoka hapa duniani, nao nini? Ni moto, na uwapatie habari ya furaha wakiyafanya yale mambo. Kwa hivyo tofauti ya indhari na bishara ni kuwa indhari kile jambo baya, lile jambo baya halijatokea, anawahofisha tu, halijatokea. Lakini bishara ni kuwa ukifanya lile jambo zuri walipata hapo hapo. Hii ndio tofauti ya indhari na albishara, yani bishara. Yani inamaanisha wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wale makureshi au makafiri wanamkataa kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa lile jambo hawafanyii pale pale, hawapati adhabu hapo hapo. Wangapi wanaasi, wangapi wanafanya maovu, hawapati dhambi. Hata wewe mwenyewe ukifanya dhambi huwa upati dhambi pale pale. Mungu anakupa muda ya kuonesha utatubia, alafu ndo akuandikie dhambi. Ama akishakuandikia dhambi, lile dhambi utaenda lipwa baada ya kufanya nini? Baada ya kufa. Kwa hivyo yale malipo ambayo kwamba unaogopeshwa, adhabu za kaburi unaogopeshwa, bado hujazipata. Ama hata kufanya lile ovu, adhabu ya moto ambayo kwamba unaogopeshwa, ndio indhari hiyo. Hata ukafanya ovu hujaingia motoni, ama si ndio? Ndio huko kuwaonya huko ndio indhari, yaani anaonya kwa mtaingia katika moto. Lakini bishara, kuwapatia bishara, Mtume akisema mambo ya bishara huwa ni papo hapo. Yaani mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatia bishara, mtu mwenye kufanya jambo jema Mwenyezi Mungu amemwandalia pepo, mabustani, akhera huko, sio? Lakini ukifanya jema Mwenyezi Mungu kulipa hapo hapo unapofanya jema. Ala sabili mithal, tukisimamisha swala Mwenyezi Mungu tulipa kwanza hapo hapo tusimamisha swala. Hapo hapo tumeanza kusimamisha ile swala, Mwenyezi Mungu atulipa kwa sababu amesema nini? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Hao ni malipo ya swala hapo hapa duniani. Nafahamu? Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bishara ya bimaana udhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun, mtafaulu ukimtaja Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mungu atakukumbuka wakati ule kwamba hakumbukwi mtu. Umefahamu eh? Lakini ukimtaja Mungu unapata itmainna alqalbi, ya moyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hivyo bishara malipo yake yanaanza hapo hapo. Umefahamu? Lakini indhari ni hofisho la jambo ambalo kwamba halijatokea, ili lisije likatokea. Hiyo ndio maana ya indhari, litundhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetumilizwa wewe kwa hawa watu ili kuwapatia indhari ya adhabu ambayo kwamba itawajilia. Qauman, qauman ni kilma wanachuoni wamekifasiri, wamesema kinatumika kwa kila kiumbe. Hii Qur'ani haikutumilizwa kwa mwanadamu peke yake, hata majini. Fahamu eh? Kwa hivyo ni indhari Qur'ani kwa majini. Mahalu shahidi, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi suratul Jinni, qul uhiya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sasa sikiza indhari ya Qur'ani kwa majini. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anasema wa anna minna wa inna minna as-salihin wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik faman aslama faulaika taharraw rashada. Hii ni bishara, yani majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia katika Qur'ani, wa anna minna almuslimun, majini wanasema sisi kuna miongoni mwetu ni Waislamu, wa minna alqasitun, na wasiokuwa Waislamu, lakini wakapatiwa bishara na Mwenyezi Mungu katika uhai. Fa amma anna minna almuslimuna minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Hiyo ni bishara. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. Hiyo ni indhari, yani Qur'ani ni indhari iliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahofisha qauman min aljinni, ya kuwa mnapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuwapatia onyo kuwa kuna moto wa jahannam tena. Hawa ni kaumu pia. Ni indhari Qur'ani, litundhira qauman minal insi, kaumu ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie hao wanadamu katika hii surati Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuha al-mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Hiyo ni indhari tayari. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwahofisha nyinyi ya kuwafuata hawa majini kwa yale wanaamrisha, kwa sababu majini ni maadui kwa wale ambao kwamba wanawatumia, si kwa wengine. Innahu lakum aduwwun mubin. Bishara iko hapa, wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Hii ni indhari kwa wanadamu. Litundhira qauman. Qauman pia ni viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, kama mfano viumbe vya juu, ndege ambao kwamba wanazunguka juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia Qur'ani hawa viumbe, mfano wa ndege ambaye kwamba tunampata katika Qur'ani ni indhari kwake na ni bishara kwake, yani amehofishwa na amebashiriwa mambo mazuri. Ni kama mfano ndege nyuki. Nyuki si anaruka juu, ni miongoni mwa mambo kwamba wanyama wako juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtumia wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, wa auha ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta wa min ashajari wa mimma ya'rushun. Hii ni amri Mwenyezi Mungu anaamrisha nyuki, msiende katika majumba ya watu mkafanya ndio majumba yenu. Hiyo ni indhari. Kwa hivyo wakiweka hapa, kama nyuki wamekuja hapa, nyinyi mtafanya nini? Mtafanya nini? Mtawaua. Hiyo ni indhari. Kwa hivyo bishara kinyume yake ni kuwa Mwenyezi Mungu yuwaambia manyuki, chukueni majumba yenu ni kule kwenye miti mikubwa, mitu, majumba yaliyoachwa na watu. Huu msikiti huu tukiuhama, mtaona manyuki wameweka ile mizinga yao. Kwa sababu nini? Qur'ani imewabashiria mkifanya lile ambalo kwamba Mungu ameamrisha, mkachukua majumba ni mwituni na miti na majumba kwamba watu hayaishi, mtatoa asali, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, mtatoa asali. Lakini mkienda kinyume ni indhari, mkija mkiweka majumba yenu kwa majumba watu wanaishi, wale watu watafanya nini? Watabomolewa, watafanya nini? Wataua. Ndio litundhira qauman. Qaum imekuja si maarifa, ni nakira, kwa hivyo inaingia mpaka kwa wanyama. Kaumu kwa wanyama ambao kwamba wako chini ya ardhi. Allah anaambia katika kisa cha Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu asema hatta idha atau ala wadi an-namli qalat an-namlatu ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Indhari. Allah subhanahu wa ta'ala anamnukuu nyuki, anamnukuu mdudu chungu mmoja, anawahofisha Wenzake ya kuwa ingieni katika majumba yenu, kwa sababu msipoingia huyu Nabii Allah Suleiman na jeshi lake watafanya nini? Litundhira qauman ma farratna fil kitabi min shay. Hii ndio Qur'ani. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, litundhira qauman, wewe ni teremsho na maneno yako ni materemsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwahofishe watu, iwahofishe jamaa ya majini, jamaa ya wanyama, jamaa ya wadudu, jamaa ya wanadamu. Ma undhira abauhum fahum ghafilun. Sasa hapa inakuja haswa kwa wanadamu na majini, nakuja haswa ma undhira abauhum, yale waliohofishwa wazazi wao, fahum ghafilun. Watu wa nyuma, Makureishi na makafiri, kila mtume ilikuwa akija kwao neno lao ni moja, wajadna abaana, wajadna abaana. Kila mtu akijiliwa na mtu, mtume akitumilizwa kwao, wewe utatuambia tumwamini Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hatumuoni, tuache haya masanamu ambaye kwamba babangu amekufa akaniachia haya masanamu, wajadna abaana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia mtume, hao mababa zao hao walikuwa na mababa pia walijiliwa na mtume wakaambiwa acheni haya masanamu, mwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku yoyote dhalimu huwa anakuwa katika ghafla. Niwapatie mfano nikimalizia, naona wakati umeenda. Hili la litundhira qauman ma undhira aba'um fahum ghafilun liko mpaka katika karne yetu ya leo. Ndugu yangu, faida hii aya nakupa, usione watu wanaswali ama kuna watu ni Waislamu. Kuna watu hawaachi mila zao. Hii ndio litundhira qauma ma undhira aba'u fahum ghafilun, kule kuacha mila ya wazee wao, watu hawawachi mila zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na Mwenyezi Mungu kuwa wattabi'u millata Ibrahima hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Hii kilma cha minal mushrikin kina maana katika kuifuata mila nani? Ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mimi nimeshuhudia, kisha wanafunzi wa madrasa, siwataji jina wala sitaji madrasa hiyo, walikuwa wakifanya jambo la ushirikina, na nikawaambia kwa nini mwafanya hivi? Jawabu walionipa ni hili hili la Makureishi, na hapa kwa ismi jalala waliniambia hivi hivi, kwani mzee si alikuwa toka wazee wetu, na ni mwanafunzi wa madrasa baligh aqil, na yuko katika msikiti na yoswali, na si mmoja si wawili si watatu. Na haya ndio maneno ya madhalimu wanaosema hata zamani tulikuwa hivi hivi sisi, kwa hivyo tunafuata tunaenda hivyo hivyo. Haya ndio maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza mitume waje wakumbushe watu wawache mila za mababu zao. Litundhira qauma ma undhira abauhum fahum ghafilun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.